Ano bulayi. Ano lano khane umanyire ai. Ndila bwana. Abelashi. Omara
Buraza, buraza.
Pole pole tu, pole pole tu. Pole pole. Leo ndio. Ikei wenyoyo. Pole pole tu. Pole shika iwan. Lale lale vijana musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, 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 bado mapambano, mapambano, mapambano.
Nataka haki yetu, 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 haki yetu,
haki yetu vijana.
Kwa majina ni Millicent, mimi ni mkazi wa hapa, na hii njia yetu sijui tuko na MCA ama tuko na MP, sababu hata juzi karibu nianguke. Customer wanaanguka kwa hii barabara. Tunalaumu watu wa pikipiki, lakini pikipiki si wabaya, barabara ndio mbaya. Kusema ukweli, mtuundie hii barabara. 2027 imefika, sijui mtakuja na hiyo mia yenyu tupokee ama tusipokee. Hatutapokea hiyo mia yenu sababu mtakuwa mnatuonga na hamtaki kututengenezea barabara. Sababu sisi tunataka barabara, hatutaki mia, hatutaki matumizi ya mia. Mia kuna kitu itatufanya. Hiyo mia yenye mlitupea 2022.
Sasa mia itakufanyia nini?
Nikikufa SHA saa hii hata uwezi enda hospitali ikushughulikie, ataifanyi. Sasa mtushughulikie barabara yetu. Ama kama mlienda huko sababu ya mifuko zenu tena mtuambie 2027 imefika. Na sisi ndio wapiga kura.
Yeah.
Ni one term, hakuna kitu ingine. MCA huku, MP wote ni one term.
Hata
gavana wote ni one term, hatuna kitu ingine. Sababu kama hawezi tushughulikia, wangetukua wametushughulikia tungeona tuwapee two term, lakini saa hii ni one term. Sasa wakati wa kura ndio watakuja, ndio utaona mlolongo za watu wakikuja hapa wakitupea, wakituonga na mia, wakisema tunataka kutengeneza barabara. Na wakishatengeneza barabara wanalima mara moja na wanaweka, hata hawaweki mara mzuri, na wanaenda wanaanza kujipika vifua, tumetengeneza barabara, tumetengeneza barabara, ambapo wenyewe hawapiti hapa. Hata tujue MCA wetu mwisho kupita hii barabara ilikuwa lini.
Yeah.
Watu wakubwa hata matanga iko huku ng'ambo hawatapitia kwa hii njia, wataenda kwa njia ya MCA mwingine ametengeneza. Na sisi tuko na MCA. Tuling'ang'ana kwa line kumpigia MCA. Wewe unapitia Makunga, unapitia Bumini. Au umesahau kupitia hii, na sisi wote tulikupigia kura.
Mimi ni mkazi wa hii Mumias East. Wodi yangu ni Malaha Isongo, lakini viongozi wetu wamelegeza kamba, hawafanyi kazi. Sijui walijituma tu kwa sababu ya manufaa yao, si kwa sababu ya mwananchi. Tunateseka sana kwa hii barabara na matakwa ya kupata usaidizi hakuna. Mpaka watu ndio wanachaka kupanda mandizi hapo. Mbona Lunya unoruka uri bwana? So tusaidie. Tutengeneze barabara. Nao ndio watu wanakuajiri hiyo kazi, unakuwa MCA. Ukikataa kuwashughulikia utaongoza nani?
Yeah.
Hiyo county government unaweza kukaa huko peke yako na bila watu wanatoa ushuru. Hii ushuru inastahili kutengeneza hii barabara. Ewe Barasa ndalunye. Chame mrogonye bwana.
Viongozi ambao tulipeleka huko hawajui chenye tuliwapeleka kufanya, kwa sababu hii barabara ukiuliza MCA anakuambia ni ya MP, ukiuliza MP anakuambia ni ya governor, so ukiuliza governor naye anakuambia ni ya senator.
Hapo.
So tunaamurisha mahali penye wako wanasikia hii sauti ya kwamba tumewangoja huko kwa matanga, tumewapea siku 14, na kama siku 14 itaisha kama wachafanya kazi, tuko tayari na tuko tayari kupambana. Vijana, muko tayari?
Yeah.
Muko tayari?
Yeah.
Sawa sawa, asante. Maji tumepata, lakini stima hakuna. Kusema ukweli, stima hatuko nayo kwa sababu so tunasema kama hawatatutengenezea hii njia na hawatatuletea stima, kura hakuna kwao. Ni one term?
One time.
Vijana, mmesikia?
Hey.
Kwa majina naitwa Ramadhani Bonya, mimi ni mkaaji wa hapa Eshiakhulo. Na mimi ndo hao vijana walikuwa wanangoja niongee kozi wananionanga nikitembea sana na Salasya, nikiwa karibu na Walunya ambaye ni MCA na MP. Mimi nataka kuuliza MP na MCA na governor. Hii njia naona uliajiri watu kutoka huku juu. Unawaulizanga huwa wanapita wapi? So mimi mali pa MP, mimi niliuza MP njia inafaa ilimwe na nani? MP akasema ni ya governor. Ukiuza MCA anasema ni ya MP. Mwache kutuchezea na governor. So hii njia inafaa mtutengenezee hii njia, tujue nani analima hii njia, tujue ni nani. Juu hii njia mnakujanga na shilingi 100, mnatupea 100, hizo ni miaka 5. Juu ukihesabu 20 hiyo ni mwaka mmoja, 20 ingine mwaka ingine, hiyo hivyo.
Yeah.
So mnaenda mnapotea. Mkishaenda hivyo hamtarudi tena kutengeneza njia. Alafu stima, hata transformer iko hapa sijui ilichomeka ama shida nini hapa Mghalari. Hii njia ni ya Khaimba to Eshiakhulo. Njia transformer iko hapa haijatengenezwa, watu wa huku chini wanasumbukana stima sana, njia ndio hiyo ni mbaya. So uongozi wenyu wote ni uongozi yani yenye haufanyi kazi.
Yeah.
So bwana governor, kama hii njia ni yako kutengeneza, ama MP my friend Peter Kalerwa Salasya na my friend Peter Walunya, nataka kumwambia hivi, mimi kama Ramawa hapa nilimpigia kura nikasimama na nyinyi. Iwapo mtatengeneza hii njia, mimi na nyinyi itakuwa imeisha. Ama vijana?
Yeah, 14 days tumewapea.
Jumini, tunapea 14 days mkuwe mmetengeneza hii njia.
Yeah.
Kama mtatengeneza njia, sisi na nyinyi tu tutapanda hapa mandizi kila mimi kama mkaaji wa hapa nasema swala la stima. Stima ya huku ni miaka mingi sana stima hatupati. Si ni ukweli?
Yeah.
Juu hata ukiangalia barabara yenyewe ya magari kupita ni shida. Lori juzi, lori ya mikate ilikuja ikakwama katikati ya barabara. Sasa sisi tukaangalia kama wakaaji wa hapa tukaona ni kama ni kitu ingine ya ujinga sana. Juu tuliongoza viongozi wako kama Fernandes Barasa na Peter Kalerwa Salasya na Walunya watutengenezee hii njia, waongee watutengenezee hii njia. Ukienda kuuliza unasikia ati Barasa alipea MCA 4 million, sijui MCA wanyamaze.
Yeah.
Bane mao mbiri bwana vwezo khuna
Yeah.
So MCA kama walikupea 4 million ukuje ututeze ground,
shughuli khwenya uzokhole.
Yeah.
sisi na wewe 2027 ni nyumbani tu. Na Salasya afanya kazi.
Yeah.
Kama ni governor hiyo kazi tushajua governor imemshinda. So shule za huku zinateseka vibaya sana.
Kwa majina naitwa Dennis Mmeywa, nickname ni Shikwekwe.
Nika.
Hii njia hata imeshinda kuuliza wa kutengenezea, sasa imekuwa shamba, ndio tunataka tupande mandizi kwa saa hii. Kuongezea njia ingine ya kupitisha watoto ng'ambo ile kukuja kwa shule hii. Hata mimi naishi karibu na mtoni hapo, watoto huwa wanaanguka kwa maji, hakuna daraja hapo. Ukifika huku njia ni mbaya, hata sijui serikali ya huku watu wa pande hii hawatoi ushuru. Ikiwa wanatoa ushuru, kwa nini ushuru isifanye kazi, njia itengenezwe, watengeneze sitima, hata watoto wakitoka ng'ambo ile wasianguke kwa maji. Vile mi naishi karibu na mtoni hapo, nasumbukana kuwatoa karibu na maji mpaka hiyo hata nashangaa, na muda imeenda, miaka ndio hii imeenda. Tangu sijui mwaka gani walilima hii njia, miaka imepita karibu 10 na
Na langu ni kutuma ujumbe kwa Gavana Barasa, MP Salasya na MCA Walunya. Tafadhali mtuundie hii njia, kwa sababu sisi wananchi wa Eshiakhulo, Makunga Malaha Ward, sisi ndo tuliwapigia kura, na kura yetu ina maana sana.
Yeah.
Kura yetu ni maendeleo yetu, kura yetu ni uzima wetu.
Kama mlitafuta cha mfuko kupitia kwetu, tutajua 2027 na kura yetu sasa itazungumza 2027. Tafadhali Walunya, Salasya, tafadhali 14 days zikiisha mtatuona kwa
Bana mbei mwonde nyauraka
Na governor.
barabara na itakuwa reaction.
imba pembuda
Msipochukua reaction, tafadhali serikali penye iko msiingilie, mwache vijana walia.
nyauraka liraka lyanje lino ndabetsa mera.
Stima, kuna watu walikuja wakasema tuna apply stima, wakataka paka title deed. Sasa tukajiuliza title deed na stima zinaingiliana wapi?
True.
Yeah.
Watu wako na waliregister, sisi tulijiandikisha, imeisha karibu miaka 2, hatujaipata stima. Unaweza imagine kwa generation kama saa hii kuna watu wenye ambayo wanatumia solar. Tuko na watu wako na welding hapa, tuko na watu, kuna watu wanafikiria hata watu wengine kama sisi tunapenda mpira, hatuwezi ona mpira juu hatuna stima. Haya, kitu ya pili ni mambo na kura. Kuna saa hii watu wamekuja tuanze kushika kura. Sasa swali langu ni je, tunashika kura itusaidie na nini?
Uraka maremwa.
Tushike kura tuanze kupanda ndizi kwa barabara? Tushike kura itusaidie na nini? Tunapigia nani kura? Tutapigia nani? Juu wenye tuliaminia mtu kama PK tulimwaminia kwa yetu yote. PK kazi mimi nishaiona nzuri ameshika ni mambo na education peke yake. Hapo mimi nampatia 100 kwa 100. Lakini mambo ingine yote mimi nimebaki kuona ni bangi tu.
Bangi wapi bwana?
Bangi tu ndio mimi baki tu kuona.
Ongea wewe unakunywa bangi hata jioni.
Nani?
Ndio kitu mimi nimebaki tu kuona. Anapiga bangi tu kwa mtandao. Hakuna kitu kingine. Sasa ona kweli barabara tu kweli ni some few kilometer kutoka hapa kufika kwa main.
Hujawahi pigia kura, usiongee vibaya bwana.
Ona venye barabara inakaa. Sasa mimi kusema kweli, mimi kivyangu sidhani kama hata naweza kana kama unless nibadilishe kura niende nipigie Babu Owino.
Speech bonita.
Ni hayo tu.